Baba mtakatifu uishie juu mbinguni, kiti chako kilichozungukwa na malaika, unayeona yote yaliyo sirini. Tazama Baba, tumekuinulia sadaka hizi zikawe manukato mbele zako Bwana. Roho hizi zinazokutolea ndio zile roho ambazo Baba zinateswa na watesi, ambazo zilitolewa masadaka ya makuku kwa ajili ya kwamba wasifanikiwe, ambao walitoa masadaka ya mambuzi ya kwamba Baba wafe, ya kwamba Bwana walitoa masadaka, hata wengine walitoa miili yao wakachanga, wakatoa damu zao kwamba sisi tusifanikiwe. Saa hizi Baba yangu ni hii mioyo tunayokuinulia sadaka hii Bwana Yesu, ikawe manukato, ikavunje vunje zile sadaka zingine zilizotolewa za kipepo, sadaka zote zilizotolewa baharini, sadaka zote zilizotolewa kwa mizimu, sadaka zote zilizotolewa kwa vyungu, sadaka zote zilizotolewa kwa machupa, sadaka zote zilizotolewa kwa mapepo, hizo sadaka zote Baba zikateketee. Hii sadaka tunaiinua kama vile alivyoinua Eliya katika wale manabii wa Baali. Bwana wangu wakashindwa na ile sadaka ya Eliya, kwa sababu Mungu wetu ni wa kujibu maombi. Wacha sasa ukajibu maombi ya sadaka yetu, wacha sasa ukajibu maombi ya fungu letu la pole, wacha sasa ukajibu maombi Baba rimamomamimandalabosaya. Wacha ukapokea masia Baba, wacha ukapokea kwa huyo mzee, wacha ukapokea kwa huyo mama, wacha ukapokea kwa huyo binti, wacha ukapokea kwa huyo kijana, wacha ukapokea kwa huyo mtoto. Kila sadaka Baba ikakufikia kwako, ikakufikia Baba. Kama kuna watu wengine walitoa sadaka zao kwa ajili ya maisha yao, kwa ajili ya maisha yao, wakainua madhabahu, wakainua maagano, hizo sadaka zao walizoziinua za madhabahu za giza, kuanzia sasa tunaziharibu kupitia sadaka hii. Mama baba, moto unashuka, moto unashuka, unakuja kuramba ile sadaka yako, moto unashuka, unakuja kuramba ile sadaka yako, moto unashuka, moto, moto, huyo Mungu Eliya, Mungu Eliya anashuka, anashuka, anapokea hiyo sadaka, anaipokea, anainaenda, inaenda kunena, inakupatia nguvu hiyo sadaka, inakupatia ushindi hiyo sadaka, inakufungulia milango hiyo sadaka, inakufanya ufanikiwe hiyo sadaka, inakufanya ufanikiwe. Leo, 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 kama walifunga hiyo sadaka inafungua. Maana moyo wako umemimina kwa Bwana, maana moyo wako umebondeka kwa Bwana, ukibondeka kwa mapepo, wewe unabondeka kwa Bwana. Yesu ana nguvu kuliko wachawi, Yesu ana nguvu kuliko bahari, Yesu ana nguvu kuliko mizimu. Tunakutolea, tunakutolea. Mungu ananena, Mungu ananena, alinena, alinena kwa watumishi wake, alinena kwa Ibrahimu, akanena kwa Isaka, akanena kwa Yakobo, akanena hata kwako ananena. Mungu, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, uliyepokea sadaka za Yakobo, leo pokea si sadaka za huyu baba, za huyu mama, za huyu kijana, za huyu mtoto, pokea. Shika neno, shika neno, shika mupe nguvu, shika mupe ushindi, shika muponye, shika mupe kazi, shika muponye, shika mupe mtoto, shika muponye. Baba, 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 watoto wakasome, baba, wakapasi mtihani, baba, kila jambo liondoa, likapone, hiyo mahusiano yakapone, kila kitu chako kikapone, pale nyumbani, pale nyumbani, pale nyumbani, ukaweka moto, hiyo sadaka ikanene, ikazaa, ikazaa, ninakuita ukanene, huyo mzee ameteseka, huyo mama ameteseka, huyo kijana anahangaishwa na madhabahu za mila, za desturi, za majini. Leo tunakutolea, tukivunja hizo madhabahu za mila, za desturi, zote za zamani, za ukoo, hizo zao waliokuwa wakiomba kule misituni, wanatoa mbuzi zao ili madhabahu eti anene, ili miungu ya kule misituni ati inene. Leo hiyo miungu ya misituni haitanena, ni Mungu wa Ibrahimu ndiye atanena, ni Mungu wa Isaka ndiye atanena, ni Mungu wa Yakobo ndiye atanena. Ninaomba, ninaomba, hakuna misitu itakayonena, hakuna bahari itakayonena, hakuna, hakuna. Ni Yesu ananena, ni Yesu ananena. Leo Unainuliwa leo, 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 leo. Hapo kazini unapata ushindi, maisha yako unapata ushindi, unatoboa, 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 unatoboa kwa jina la Yesu. Sadaka inanena, sadaka inanena, ikanene, ikanene kama ile ya Habeli ilinena mpaka ikaita akasema, yako ikanene. Furaha ya moyo wako urudi, ondolewa roho ya huzuni, roho ya shida na mahangaiko na masumbuko, roho ya vifungo na kupata shida na kukosa nguvu, mandoto, kila magonjwa zote, takataka zote zilizonenwa kinyume chako, watu waliokuangalia na macho mabaya. Kuanzia sasa hiyo sadaka inaenda kusafisha njia. Yesu anakutengenezea njia sasa kwa ajili ya upendo wa kumtolea katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana wangu. Sasa Baba, pokea, pokea kwa mikono yako miwili, pokea Baba yangu uliyezungukwa na wale wazee 24, tunaleta madhabahuni mwako Baba yangu, kapokee watoto wako wanapoleta sadaka zako katika madhabahu haya. Bwana wangu, wakawe na nguvu na wakapokee Roho Mtakatifu atakayewahudumia usiku na mchana, atakayewalisha na kuwavisha, atakayewatetea na kila vita, atakayewaondolea majaribu na magonjwa, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, tumeomba na kuamini. Amen. Amen. Oh, Baba yangu wanishangaza Baba. Usitoe kabisa mziki. Baba we Baba, Baba pokea sifa. Baba we Baba, Baba pokea sifa. Twende vizuri. Baba ya wewe, Baba pokea sifa. Baba yangu wewe, Baba pokea sifa. Bwana wa baba, Bwana pokea sifa. Roho wa Mungu, Baba pokea sifa. Mimi ninatoa mbele zako, Bwana pokea sifa. Ninatoa Baba pokea sifa. Nakutolea Bwana wangu, wewe unitazame. Ninaenda Bwana wangu, wewe unakumbuka. Baba, wewe ni Mungu, wewe ni Baba, wewe ni Bwana, wewe ni Mungu, wewe ni Baba, unashangaza, unashangaza, unanishangaza, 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 unanishangaza. Wewe ni Baba, wewe ni Mungu, wewe ni Baba yangu, wewe ni Mungu wangu, wewe ni Baba. Kimbilio langu, kimbilio langu, msaada wangu, Baba ninaimba, Baba ninalia, huku nakusifu, kifo utashinda, kifo utashinda, kifo utashinda, kifo utashinda, kifo utashinda, kifo utashinda. Huku nikicheza, huku ninacheza, wewe ni Mungu, wewe ubarikiwe, wewe ni Mungu, wewe ni Bwana, Bwana wa mabwana, ulinitoa mbali, nilikuwa nje, ukaniokoa. Wewe ni daima, Mungu na uhuru. Baba ninashukuru, Bwana niseme nini, Baba niseme nini, Baba niseme nini, sina cha kusema zaidi ya kusema, sina cha kusema zaidi ya kusema, Baba pokea.
Hizo mabenchi zote wekeni kule nyuma. Mtapanga tu. Anasema
Amen.
kama umekuja hapo ulikuwa umevunjika moyo, sasa hivi kachezee Yesu kama yule ambaye alikuwa anamvunja moyo akimwona ashangae.
Amen.
Sita bila kuona viti vimerudi nyuma. Huko nyuma hizo mabenchi ziondolewe hapo. Weka huko kwa kina huko nyuma huko. Huko kwa kina Beni huko, kwa kina Beni huwa anapenda kujificha ficha huko. Huko huko. Huko huko huko. Alafu wale wanataka kucheza wakuje huko. Alafu pale kuna maji fresh na maji ya chumvi. Kuna wengine wamezoea maji ya chumvi. Unapata maji fresh na ya chumvi. Alafu ili joto ni tamu sana. Ushaigundua wakati uko na joto ndio unafanya kazi sana kuliko ukiwa na baridi. Kazi zote punguza wakati wa kutoka joto. Ndio unakuwa na morali. Zote hizo zingine unazijua wewe. Haya. Haya, tusonge songe huko. Wale ambao wanataka kucheza, wale ambao wanataka kucheza muangalie wengine. Alafu ni watoto kurudi pale kidogo hapo hapo. Wekeni watoto hapo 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 kando. Wasisumbuliwe maana huko kwingine saa zingine mnakinyaga watoto. Wengine wanakuja hapo wakiwa wazima, wanatoka hapo wakiwa wamekinyagwa. Haya. Haya, haya, haya. Ngoja, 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 ngoja. Unajua kuna wengine sioni wakicheza. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hebu wacha kuna mtu anisomee Biblia haraka hapa. Kidogo tu. Kuna watu hawajui maana ya kucheza ni nini. Samueli wa pili 6 kuanzia 5. Sikiza. Sikiza. Samueli wa pili 6 kuanzia 5. Ndio unajua maana ya kucheza ni nini? Usipocheza, unajua kuna makanisa mengine hawachezi. Na sijui wanatumikia Mungu gani. Hebu sikiza, na kama una Biblia ukanisomee. Samueli wa pili 6 kuanzia 5.
Amen. Kitabu cha Samueli wa pili 6 kuanzia 5 nasema, Daudi na nyumba yote ya Israeli wakacheza mbele za Bwana kwa nguvu zao zote, kwa nyimbo na kwa vinubi na kwa vinanda na kwa matari na kwa kayamba.
Pigia Yesu makofi, achilia, achilia sasa.
Shetani hana nafasi. Shetani hana nafasi. Yesu anatawala.
Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Amen. Amen. Shangilia kwa makofi makubwa. Amen. Amen. Mungu ni mwema. Ah, hapo hapo. Bado wanacheza. Ah. Amen. Amen. Haya, sawa, tutaendelea. Tutaendelea. Mungu akupatie utulivu tu in Jesus name. Mahali ulipo, Roho Mtakatifu akakushike katika utosi, akutie nguvu za Roho wake Mtakatifu, tukaweze kutulia tu. Rabi, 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 rabi. In Jesus name, in Jesus name. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Asante. Wacha watoke nje kama dakika 5. Naweza faint hapa nikachukua kesi. Wacha watoke kidogo. Sisi wengine tutakaobaki tutapanga vitu. Wacha tu kama dakika 5. Huo moto sio. Kama unaogopa moto huu, na uko jehanamu kungoja. Ili ni joto tu. Na uko hivi, na uko jehanamu.